Naam, wazazi ni kitu muhimu Sheikh, wazazi kitu muhimu. Unakula unashiba mashallah, unasahau wazazi eti? Acha hivyo ndugu yangu. Fa in kuntu fa'altu dhalika liajlika fafruj an Allah, ikiwa nimewatanguliza watoto wazazi mbele ya watoto wangu kwa sababu yako, kwa sababu unajua kila mtu, unajua matamanio ya nafsi inamili wapi? Matamanio ya nafsi yanamili kwa mke na watoto, si ndio hivyo? Wazee vizemba, matamanio ya nafsi hayamili kwao, labda watoto wa kike. Naam, mtoto wa kike matamanio yake yanakuwa yanamili kwa mzazi. Mtoto wa kike matamanio yake yanakuwa yanamili kwa mzazi, yani maana yake hakuwa anamsahau mzazi wake mara nyingi. Lakini watoto wa kiume matamanio yao yanamili kwa wake zao na watoto zao. Ndio maana unakutana mzazi anaweza kuwa na watoto wengi, unakutana iko watoto 15 mfano, lakini mtoto mmoja ndio anamsaidia au watoto wawili. Ya subhanallah, mzazi aliwazaeni nyote 15 akaweza kuwasaidia nyote, eti 15 umeshindwa kumsaidia mzazi. Unakutana watoto wanakuwa natupiana, fulani sanavyo, kumbe fulani hana, anajinyima na yeye. Kwa hiyo mzazi akikuomba mtoto lazima umpe, na hii ni dalili kwamba mtoto anamhudumia mzazi wake ikiwa kama mzazi wake hana yeye anavyo, au ikiwa mzazi atakuomba. Watukufu wa Kiislamu, ona maajabu ya sheria. Sikia maajabu, hii ni siri kubwa sana, baadhi ya watu wanaipinga kwa matamanio ya nafsi tu. Mtoto wa kike huwa anamili kwa wazazi kuliko mme wake, kwa mke kuliko wazazi. Ona sasa sheria hii ikawakomesha kila mtu, yani sheria ina dini na matamanio ya nafsi. Ikaja kwenye matamanio ya nafsi ya mtoto wa kike, ikamwambia mtoto wa kike, we mtoto wa kike, mme wako anamtangulia mzazi wako. Utakubali? Utakubali Sheikh? Hii ni dini mpya. Hii dini mpya. Yaani tangia tusikiage mawaidha, hatujasikiaga haya mawaidha. Wewe, haya mawaidha yapo Sheikh. Mawaidha yapo. Imamu Ahmad bin Hanbal amesema maneno makali sana katika hiyo pointi Sheikh. Akasema mtoto wa kike inalazimika umtii mume wako mbele ya wazazi wako. Maneno makali nishawahi kuyanukuu kwenye baadhi ya vikao. Naweza kuyanukuu hata kwa leo. Maneno makali sana. Mtoto wa kike mume wako anatangulia mbele ya wazazi wako. Bali Sheikh Fauzani nimeanukuu kwenye darasa la ndoa. Sheikh Fauzani akasema mtoto wa kike, yani mke, unamsikia mme wako mbele ya wazazi wako. Akasema maneno makali kweli, naweza kayanukuu hata baada ya darasa yake hitajika. Unasikia mtu anakuambia hii dini kweli hatujawahi kusikia hii dini, hii ni mpya. Wazazi, mtoto wa kike, wazazi, mme wako anatangulia mbele ya wazazi. Haya maneno tunayajua kwa ulama. Naam, ikiwa labda kwenye sehemu ambazo wazazi wame, yani manake mwanaume aliwanyima haki wazazi, hapo sawa, hapo ndio tunaweza tukamwambia mme hapa umekafirisha, umechupa mipaka. Lakini asili ya mume mbele ya mwanamke, yeye anatangulia wazazi, kwa sababu ndio matamanio yake. Matamanio mtoto mwanamke yanamili kwa wazazi kuliko mume, ndio maana sheria ikaja ikapiga nyundo. Ama mtoto wa kiume matamanio yake yanakuwa na mili kwa mke na watoto kuliko wazazi, ikapiga nyundo. We mwanaume, wazazi wako wanamtangulia mwanaume, wazazi wako wanamtangulia mke wako na watoto wako. Isikilize vizuri, haya ni maneno, haya mawaidha, useme eti ni mapya. Sema tu ndio hujasikiaga na ulikuwa hausikii vizuri mawaidha, lakini mawaidha haya yapo, hadithi zipo, na ndio maneno ya ulamaa wengi wengi wengi. Haujasikia hayo? Dini mpya. Leo watu wako na matamanio yao mpaka wanakuwa wanakatana mawaidha. Haya mawaidha tuyasikia, hatukubali. Haukubali? Basi wewe ni wa kwanza Sheikh. Wewe si wa kwanza. Allah alimwambia mtume kwenye Qur'ani, Wakuraishi walimwambia mtume hivi, sikiliza mtume, ushasema, ushatolea mawaidha, sikia sasa tukujibu, sikia majibu ya Quraish. Wakainua mikono kwa Allah, Allahumma in kana hadha huwa alhaqa min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina biadhabin alim. E Allah, usiwe mtume wako Muhammad, kama yeye anasema ni kweli, tuteremshe mvua ya mawe na adhabu kali, hatumsikii. Sasa ukisema tukubali, unafuata hasira za watu waovu, utajijua mwenyewe. Mimi nakufikishia tu basi, lazima usikie. Kwa hiyo watoto wa kike, sikilizeni vizuri. Ukiolewa, mme wako anatangulizwa mbele ya wazazi wako. Mume akisema jambo, mzazi akapinga, la mume linachukuliwa maadamu halipingi sheria, maadamu si kuchupa mipaka. Kuna wakati mwanaume anachupa mipaka, Sheikh, anakwambia eti mzazi wangu anaumwa sana, hana mtu wa kumhudumia, usiendi. Ah, ndugu, hapa sasa unaenda kwenye haki za watu bana. Mume acha hivyo, mume kipenda kuku penda mayai yake, kakuzalia kipotebo, kakuzalia mwanamke mzuri. Kama mapenzi yako kwa huyo mwanamke ungekuwa stahili kuanza kwa mama yake. Mama yake ndo alimzaa, kama yeye hayupo na baba yake haungempata. Kwa hiyo usichupi tu mipaka mume, usichupi mipaka, lakini we kauli yako ndio inafuatwa. Ama mke ama mume. Sasa yeye mume, wewe kauli ya wazazi ndio ya kwanza kuliko ya kauli ya mke wako, na ndio maana akasema mwenye kusema ayuma rajul, mwanaume yoyote atakayemtanguliza mke wake mbele ya mzazi wake, ibtalahu Allahu bizaujatin tushayibuhu qabla almashib, Allah atampa mtihani wa mke atamzeekesha kabla ya zeeka. Allahu akbar, subhanahu. Maneno makali kweli, wallahi makali makali kweli. So naona ukijifanya mpenda mke wako sana, wazazi wako unawatupilia, huyo mke huyo atakuzeekesha hujazeeka. Unakuwa yani maana unakuwa unajisemesha wewe mwenyewe barabarani, stress iko na stress ya mzee wa kazi, mke wake anampa stress. Tufanye mchezo Sheikh, kazi unafukuzwa, mambo yana hauna baraka katika maisha, vurugu kuendelea mbele, hela hazitoki, mwanamke anakusaliti, vitoto. Wa ayuma rajulin, na mwanaume yoyote atamtanguliza, anasema kama atakayemtanguliza mke wake mbele ya baba yake, Allah tabaraka wa taala atampa mtihani, au atakayemtanguliza mke wake mbele ya mama yake, Allah atampa mtihani, mwanamke atamzeekesha kabla hajazeeka. Na mwanaume yoyote atakayemtanguliza mke wake mbele ya mama yake au mbele ya baba yake, Allah atampa mtihani wa mtoto, atamtesa kwenye uzee wake. Na yeye kwenye uzee wako, ngoja mkitoka draw kwenye ujana, basi penalty zinapigwa kwenye uzee. Ukiwa na roho mbaya kwenye ujana, basi utakuwa mchawi kwenye uzee.